Sema jina lako, unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Beatrice Mishi Mololo, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Na mimi kusimama hapa kwa kusema kweli, mimi ndio ushuhuda. Mimi tuseme toka last year yote, tuseme toka 2023, toka nifungue damu yangu ilimwaika yote, nikabaki na pointi 3, nikaongeza nne zikafika saba, lakini sijawahi kuwa na ile yani kama kuishi kama mtu normal. At first nilikuwa nikiwashwa ikaja ikaisha, alafu ile nilipoombewa hii wiki yote, wapendwa, nimemwona Mungu kwa sababu nilikuwa siwezi oga na maji baridi.
Amen.
Hii joto ya Mombasa vile mnaiona, siwezi oga maji baridi, naoga na yale ni yale moto, tena nibebe dera niende nalo huko bafuni nivae, la sivyo nitatemtemeka mpaka unihurumie, nifunikwe kama shiti blanketi, tena nibebwe hivi nikoe hivi kidogo hivi nikae hivi kwa kama 30 minutes ndo nisweti. Lakini toka lile nimetoka hapa na tangu nikarudi hapa sijasikia baridi tena.
Amen.
Hata leo asubuhi nimechukua yale maji, jana kulinyesha, nikachukua hayo maji nikaenda nikaoga nayo na nimekuwa tu normal. Tena nilipooga nayo maji nilipokaa kama dakika 5 nikaanza kusweta, kwamba nilikuwa siwezi, kusema kweli nilikuwa siwezi.
Kwa hivyo umeoga na maji baridi na ulikuwa unaoga na moto.
Nilikuwa na moto tena moto.
Huo ni muujiza, huo ni muujiza mkubwa sana. Na hiyo pepo makata ni nzito. Uzuri video niko nayo yote ya kwamba huyu alikamatwa na pepo na leo ndio huyu anashuhudia, anatuambia kwamba ako sawa.
Yes.
Na ukilala usiku zile ndoto zinakuja bado?
Mimi hiyo kitambo nilikuwa si yani nilikuwa sioni, lakini juzi kuna niliota kuna jirani yangu kama alikuwa amefunga shule anakuja nyumbani, nikaota akiulizwa, "Wewe uko na nini, mbona umekuja nyumbani?" Akasema mimi ni mgonjwa. Alafu ile asubuhi nilipoamka nikapata huyo msichana kweli yuko kwa nyumba. Alikuwa kuna mtu ile anapita, akasikia mtu yamuuliza, "Mbona uko nyumbani?" Akaambia mimi niko mgonjwa. Nikasema ah, kumbe nani ndoto zangu zimeanza kurudi nzuri.
Zile nzuri, zile nzuri.
Lakini hiyo kitambo ilikuwa sioni kabisa, nilifungwa.
Ulikuwa umefungwa na jini Makata alikuwa ndani yako anakutesa. Tuliona juzi jini Makata alikuwa ndani yako, inalala na wewe, ulikuwa umeshaolewa, si ya kawaida, hii ya kawaida hamna. Ulikuwa umeolewa na jini. Jini ilikuwa ni video, tuko tunakuja kukuonyesha ujione vile ulikuwa unashauriwa. Ulikuwa umepewa jini na nyanya yako, nyanya yako kabisa, ama mmemsahau? Unajua leo amevaa dera. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hata sura inaanza kubadilika. Unajua ulikuwa unakaa shetani ya shingo. Si unaona hata sasa ametosheka. Tumesukumana hapa. Eh? Tumesukumana Jumapili hapa. One week ameshapona. Unasikiaje sasa?
Kusema kweli, sasa nasikia niko mwepesi kwa sababu ilikuwa hata nikiamka asubuhi niende kazini huwa nimesinya, nimechoka, hata sijafika kwa kazi nimechoka. Nikiamka nilikuwa nasikia huku kamba nimebanwa.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kwa Borabu.
Borabu, Borabu ndio kuna nini? Mimi sijui Borabu ni.
Nafanya Borabu Medical Clinic.
Medical. Eh? Unapea watu dawa? Sema ukweli.
Kweli.
Unapea watu dawa? Dawa sasa mbona hukujitibu?
Sipendi dawa,
Unapea watu dawa?
lakini sipendi dawa.
Ya kwanza kanisani hapa. Unaweza tuambia ni nini wewe unasikia kutuambia hata sisi? Hmm?
Wewe mwenye